Mtayarishaji wa muziki kutoka nchini Tanzania aliyefahamika kwa jina la Cukie Daddy bana amewagusa watu wengi sana baada ya kuweza kusimulia hadithi yake ya ukweli kuhusiana na chanzo cha ndoto yake ya muziki na jinsi msanii Harmonize ambavyo ameweza kumsaidia kufanya kuwa ya ukweli kabisa, kuwa hai. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bana Cukie Daddy ameweza kusimulia jinsi akiwa mwanafunzi wa kidato cha tatu aliota kwamba alikuwa anawatengenezea wimbo wasanii maarufu duniani P-Square. Ndoto hiyo ilimsababisha kuweza kuchelewa kuamka na alipofika shuleni alikumbana na adhabu kali ya fimbo kutokana na mwalimu wa zamu mbele ya wanafunzi wote. Licha ya kuweza kuchekwa na kuweza kudharauliwa na marafiki zake kwa sababu ya ndoto hiyo, Cukie Daddy anasema kuwa hakuwahi kukata tamaa wala kuacha kupambania ndoto yake. Aliendelea kuamini katika kile alichokiona. Miaka kadhaa baadaye ndoto hiyo imekuja kuwa na sura ya ukweli katika hadithi yake hiyo. Cukie Daddy anamshukuru sana kwa dhati msanii na mkurugenzi mtendaji wa Konde Music Worldwide Harmonize, akisema kwamba amemsaidia kuweza kutimiza ndoto zake kubwa za utotoni. Hii inafuata na ushirikiano katika kazi mpya ya Harmonize pamoja na Rude Boy aliyokuwa amefanya naye bana katika siku za hivi karibuni. Tunafahamu kabisa kwamba ni couple, best couple ambayo imetoka kutoka katika siku za hivi karibuni. Hadithi ya Cukie Boy bana inadhihirisha kabisa kwamba ndoto za wasanii wengi bana huweza kukamilika pale ambapo mtu unakuwa hukati tamaa. Sasa hapa mimi nataka tu nikusomee the way ambavyo aliweza kuandika bana Cukie Daddy ambaye huyu ni mtayarishaji, lakini pia sometimes tunaweza kumhesabu kama ni msanii kwa sababu utayarishaji kuna time ni kama vile anadondoka kwenye masuala mazima ya usanii, ni usanii ule, yani kwamba art. Sasa nitaenda kukusomea hadithi ambavyo Cukie Daddy aliweza kuisimulia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika ujumbe ambao umekuwa ukisomeka hivi: basi bana, kipindi ambacho nipo kidato cha tatu niliota nimewafanyia hawa jamaa wimbo P-Square. Kushtuka bana saa 3 asubuhi, basi nikajiandaa faster nikakimbia school bana, kufika shule nimechelewa namba, alafu mwalimu wa zamu alikuwa mkali kama nini. Nakumbuka nilipigwa sana fimbo mbele ya wanafunzi wote. Baada ya kupigwa, basi marafiki zangu walinicheka sana sababu nilikuwa ni mwoga kupigwa fimbo. Kwa hiyo nilimsumbua sana mwalimu wakati wa kutandikwa. Baada ya hapo nikaingia class, da mada ilikuwa ni mimi tu. Basi sababu nilikuwa mcheshi. Siku sita kuwasimulia kilichonifanya nichelewe shule. Jamani walinicheka sana. Yani ni kama niliweza kuongezea kicheko eti mimi bana niwafanyie wimbo P-Square. Sema kweli bana mimi mwenyewe nilijicheka sana, lakini sikuacha kupambania ndoto ya kuwa yule ambaye ninayetaka. Mungu mwema, leo here we go. Akawa ameandika pale Harmonize featuring Rude Boy. So link ipo kwa bio. Shukran sana kwa Harmonize, you helped me to fulfill one of my childhood dream. Huo ndio ujumbe ambao bana Cukie Daddy aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kusimulia bana ndoto yake kipindi ambacho anapambania ndoto yake ya kuwa mtayarishaji ambaye ataweza kutayarisha wimbo wa P-Square. So sasa hivi ameweza kukamilisha ndoto yake baada ya kuweza kufanya wimbo pamoja na Harmonize akiwa amemshirikisha Rude Boy, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Best Couple ambao sasa hivi unafanya vizuri kabisa kwenye platforms tofauti tofauti. So ni upi mtazamo wako kwa muda wa burudani? Dropisha comment yako kwenye comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Hii ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.